Macho na namuomba mke wangu kaombe kwa ajili ya
Tuamini. Baba yetu na muumba wetu, katika jina safi takatifu la mwanao Yesu, tuko mbele zako. Ni wakati mzuri ambao umetupa ili tukapate kuketi tukasikie neno litokalo kwako. Tazama, tangu tulivyoingia hekaluni tangu asubuhi, tumekuwa tukikusifu, tumekuwa tukikuomba, tumenena Mungu ukitusikiliza, nasi imefika wakati tunataka kusikia kutoka kwako. Namleta mtumishi wako uliyemsimamisha mahali hapa ni kwa ajili ya neno mchana wa leo. Ni mwanadamu kama tulivyo, lakini tazama Mungu anaposimama mbele zetu, ninaomba ukapate kumutia nguvu. Mutumie Mungu kama chombo ambacho hususan umemtayarisha ni kwa ajili yetu. Nasi tunapoenda, ewe mfalme, kusikia, tuwajalie hekima, ewe Mungu. Fungua akili zetu, ewe mfalme, tupe kuelewa neno lako sawasawa na ulivyolikusudia kutufikia mchana wa leo. Tazama wakati huu kuna yule muovu mshitaki wetu shetani, ambaye huwa hapendezi kamwe tukayasikia mausia yako. Basi Mungu, kwa uwezo ulionipa, tunampinga katikati yetu, mahali pake pasionekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenyewe shuka tamalaki, ewe mfalme, angaza hapa, ewe mfalme, sikapate kuwa chini, ewe mfalme, ili Bwana Mungu wa mbinguni ukapate kuwa katikati yetu, ukatufanya tukalisikia neno lako, tukalifahamu, ili Bwana likatusaidia tunapolishika katika maisha yetu. Katika jina safi la Yesu takatifu mwanao nimeomba nikiamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, mlango ni 22, fungu la kwanza hadi 14. Mathayo 22 kuanzia 1 hadi 14. Naomba utusomee mke wangu.
Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma Mungu anaponiwezesha. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyefanyia wanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Taka nikaongee neno tumepewa neema ya kuingia ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu Kristo akawa na wanafunzi wake, na akiwa anakaribia siku zake za kuaga ulimwengu kabla hajasulubiwa, wanafunzi wake wakawa wanafadhaika, manake wamemzoea, wametamani kabisa maisha yao kubaki na huyu Yesu Kristo wakimuona katika macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Fungu lile la tatu katika hiyo Yohana 14 linasema, basi nikienda kuwaandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, malengo ya Yesu Kristo kuja duniani ni kutayarisha watu baada ya maisha ya hapa duniani wakawa na fursa ya kuishi milele. Hivyo kanisa ziko na bidii, wahubiri wanahubiri, malengo ni kuwa baada ya maisha ya hapa ulimwenguni kuisha, watu waingie mji mtakatifu, waurithi ufalme wa mbinguni. Maana asiokoka anakufa, wa kuokoka anakufa. Haleluya! Mtenda dhambi naye anakufa, mhubiri anakufa. Malengo hasa ya wokovu sio wewe usife, lakini malengo ni kuwa baada ya maisha hapa kuisha, ukawa na fursa ya kurithi ufalme, kuishi tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapa duniani ni ya muda, hatuna umilele hapa duniani, na kadri tunavyoendelea kuishi, Yesu Kristo ameahidi kitu alipokuwa na wanafunzi wake, akawaambia, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena. Kwa hivyo tunatarajia ujio wa Masihi wakati wowote ule. Inawezekana Yesu Kristo akaja kabla hatujakufa. Inawezekana Yesu Kristo akaja ukiwa umekufa, lakini akija kama umekufa unafufuliwa, uwe na nafasi ya kurithi uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Watumishi wa Mungu walihubiri neno na wamelala. Miaka elfu, miaka maelfu imepita, miaka mamia imepita, na watu walioishi miaka 200 hawako, walioishi miaka 150 hawako. Lakini